Ino.
Tena wao vijana ngapi? Na wengine ndio nilikuwa nawaambia tumeshika.
Siasa itakuja iishe.
But And supervise destruction of our vehicles. Stay away from us.
Stay away
Sisi tutakuwa na watu wetu pia. Nyinyi mkae huko, hawa wakileta goons na sisi tuna wetu.
Senator,
Tuende hivyo kama hivyo ndivyo mnataka.
ask him, how many times have you come here when there is a Sunday service here? Yes. How many times, other times have you come here?
No, they came to protect the goons.
You came here to protect the goons.
To supervise destruction of property.
And we know that. The same thing that you did yesterday at Chomo.
What are you doing here? Don't come.
You did the same thing at Chomo yesterday. So mimi nakwambia, mimi kama mtu ambaye amekuwa elected na watu.
Wacha niseme yangu ya mwisho.
Wewe sababu ni rafiki yangu, hebu niambie sababu mali yangu what do I do?
Hata already I have reported on your behalf. Nimereport on your behalf.
Baleza
Boss, ninajua gari ni yako.
Watoke huko wakuje kupiga gari
But tukubaliane kama polisi watakuwa partisan wasikuje.
kwa
Njuge ũndũ ũmwe, bwana OCS wangu wa pale Gatura.
Oh, yes. I know you know.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si wakati ni wandaka hivi.
It is a shame. It is a shame. Every Kenyan is equal before the law.
Of course.
Na hakuna haja ukuja hapa kusupervise watu ambao unafikiri ni wanasupport Wakili Muriu, ama wanasupport Nyutu, ama wanasupport Gichobe, ama mtu wa MCA Kifaya, ati wao wapigwe kama wamefanya namna gani? Niangalia. To be very honest. Na hiyo ni mambo niliona tangu juu.
Hawa watu
Hiyo heshima yote nimekupatia imeisha.
waulize kama wako hapa, hawa ulishika.
Hawa wako wapi? Hawa wako wapi? Hawa wako wapi?
Kama wameshikwa tuoneshe wako wapi.
You have officers here.
Wako wapi?
Hata unaweza enda civil court.
Hii mkutano kwanza,
Kwa nini hamkuchoma hawa
Ai?
hata sasa hii sasa sijui ni gani hii tunafanya.
watu? Kwa nini hamkuchoma? We will do that.
I know you mheshimiwa.
Yeah, you know me.
I know you mheshimiwa.
Yeah, lakini tutachukua sheria mikononi mwetu.
Msichukue.
Can I just ask you something?
It is with us.
Msijaribu. Mheshimiwa Nyutu, Mheshimiwa Nyutu, tafadhali.
Can I just ask you something? Yeah, let me.
Kwa ile mbili.
Na hawa askari walikuwa wapi? Walikuwa hapa.
Hii gari iko na injini kubwa. Hii iko na stand.
Lakini wewe OCS, uone unafanya namna gani?
Ona OCPD alikuwa pia. Unaona hii gari?
Sababu hapa kwetu Gatanga historia Hakujawahi kuwa na vurugu yoyote ya kisiasa, na leo tumeona hapa wale ambao wabunge ambao walisimama wakang'atua Rigathi Gachagua ambao wanashikilia Ruto, wamekuja siku ile hapa kanisani na wakaanza vurugu. Wamekuja na vijana wao na pia wakaita polisi ili polisi iwazuie ama iprotect wao vijana kama wanafanya uharibifu. Sisi kama viongozi, revenge yetu tunaachia Mungu, kwa sababu sisi tunafanya kazi yetu kwenye wananchi kazi, na kama tunakosea wananchi wanatukosoa, lakini kwa sababu wao wamekosa kitu inaitwa hope ya uongozi katika mlima, ndio sasa wame resort mambo ya vita. Na niseme namna hii, ni ujinga tupu, kwa sababu unapiga mwenzako kiongozi ukimuuliza nini? Wewe unasimama kiti ya women rep, huyu Kivaya ama huyu Gichobe hawezi simama kiti ya women rep. Yeye ni mwanaume, yeye hataki kiti ya MCA. Vita ni ya nini? Najua rais anakuja hapa wiki ijayo, na kama anakuja wiki ijayo, kuna imesemekana sisi kama viongozi ambao tunaongea sana tunyamazishwe na kutishwa na kudhurutishwa na kudhurubiwa, lakini tumesema tutaongea hata watuue, watuvunje miguu, hata wakivunja magari yetu ni sawa tu. Mungu yuko bado kwa kiti. Na tunasema namna hii, ile kama walikuwa wanatupiga ili tunyamaze tuseme mambo ya barabara ambayo Ruto mwenyewe wakaja alikuja hapa mwaka uliopita, mwaka wa Septemba, akasema barabara ya Wandohi kwenda pale Kirwara Diara, na barabara ya Kirwara kwenda Kegio kwenda Jogoo, na barabara ya kutoka Kirwara kwenda pale kwa Kimemu, na barabara ya Gatanga Girls kwenda Nagara, na barabara ya kutoka pale panaitwa Gekenge kwenda Kihumbwini, zote alisema ametahakikisha ya kwamba atazijenga. Na yeye akaambia wananchi, ni mimi mwenyewe nisimkumbushe tena. Akasema hiyo ni deni yake kwa watu wa Gatanga. Na kama hiyo ndio kitu ambayo inawasumbua, niwaambie namna hii, barabara si ya sisi viongozi, barabara ni ya wananchi ambao walimpatia kura 87%. Na kwa hivyo kama kuna kitu ambayo inaitwa deni, deni si yangu ama Nyutu ama Kivaya ama Gichobe kama viongozi. Deni ni ya wananchi ambao walimpatia kura na ambao pia 2027 atakuja kuomba kura. Wa mlima hakuja kuwa na vita ya siasa hata siku moja. Lakini baada ya hii chama yangu ambao mimi mwenyewe niliunda ya UDA kuja na ODM, ndio wanaanza wanakuja na vijana wanaanza kupiga wananchi. Nasema namna hii, wale watu mnapiga ni wale walipatia kura. Juzi juzi sisi tumedhurubiwa, tumetolewa viti ya bunge. Juzi juzi walitoa Rigathi Gachagua katika uongozi. Juzi juzi tukienda mazishi tunatumiwa vijana wa kutupiga. Juzi juzi tulikuwa pale Nyeri tukatumiwa vijana wa kutupiga. The other day tukakuwa pale Limuru. The other day jana tulikuwa kule Naivasha tukatumiwa askari kama 100 watupige. Tuseme namna hii, kama mambo ya uongozi ama kitu ambayo inaitwa ideas of ruling imeisha, ndio watu wana resort kwa kitu kimoja tunaita primitive ways of doing things, mambo ya kuleta vurugu ili tusiongee ukweli. Na nimeona hata leo tumeambiwa tusiongee hii, tusiongee hii, tusiongee ile, lakini kitu ni moja, wananchi wanagojea ile mambo yote hii serikali ilisema itafanya. Sisi kazi yetu ni kuambia wananchi hiyo mambo ikifanyika imefanywa, kama haijafanywa lazima tuendelee kusema.
Tukaingia kanisani, lakini vile tuliingia ndani, baada ya muda kidogo tukaona kumeanza kuingia wageni ambao hatujui, people that we have never seen here. They are not members of the APCA church, they are not members of the Mwago or Ngafuya community, watu ambao hatujui. Baadaye tukaona wamefuatwa na goons ambao wanafuatanga Betty Maina, ule ambaye ni women rep wa Murang'a, ambao tunajua, hao tunawajua. So tukaona na wao wameingia. Baadaye ndio Betty akaingia wakiwa pamoja na Sabina Chege, nominated MP. Na vile waliingia wakakaa chini na ibada ikaendelea vizuri, lakini baada ya muda kidogo kama dakika 10 tukasikia nduru na mayowe nje ya kanisa. Mimi kama MCA ambaye nimechaguliwa hapa, nikaambia viongozi wengine ndio tusisimamishe ibada, wabaki kwa kanisa, mimi nitoke nje niangalie ni nini kinaendelea, sababu mimi ndiye host. Vile nimetoka nje nikapata watu wetu wote wameambiwa na polisi wakae pande moja, lakini pande ingine kuna goons ambao mimi sijawahi waona, ambao sio hapa, wako na mapanga wakikatakata gari yangu.
Hii gari imekatwa vibaya sana, imeharibiwa vioo vibaya sana, na hiyo kazi yote imefanyika under the supervision of polisi wetu. More than 20 police officers walikuwa hapa na gari yao, wamesupervise hiyo kazi ikafanyika. Na nikimalizia niseme, jana tulikuwa mahali ambapo kunaitwa Shomo. Tulikuwa tumeenda mahali kulikuwa na a certain function na tukapatana na Mheshimiwa Betty. Mimi nikaongea na nikasema mambo ya serikali vile iko. Mimi mrengo ambao niko unajulikana, I am a great supporter of His Excellency Rigathi Gachagua. Sisi na senator wetu na MP wetu na Mheshimiwa Kifaya ambaye ni MCA wa Gatanga. Na kukatokea shida sababu wale watu ambao wanaongoza wako pande ya serikali wakiongozwa na Betty, wao hawakuwa wanataka tuongee mpaka tukazimiwa microphones. Na akitoka, I have evidence, akitoka aliachia polisi instructions kwamba wahakikishe nimepigwa na nimepata adabu, nisikuwe naongea mambo ya serikali. Betty yeye mwenyewe akapeana hizo instructions, lakini jana mambo ikakuwa imetulia na tukaenda nyumbani vizuri. Kwa hivyo leo pia naweza toa messages hapa. Nilitumiwa asubuhi message nikaambiwa kwamba Betty anakuja na anakuja na goons na amekuja kufanya revenge, sababu mission yake jana haikukamilika.
Sisi tumeudhika sana kwamba wale wanaunga serikali katika huku kaunti ya Murang'a, wale waliopiga kura ya ndio kumng'atua Rigathi Gachagua, sasa wamepatiwa madaraka na mamlaka makubwa sana na William Ruto, kwamba hawa ni watu wanaoamrisha hata polisi wa vyeo vya juu, watu ambao wanakuja wanatuma polisi ili kuja kusimamia wale majambazi wao ambao wanaharibu mali na mali ya wananchi. Na leo hii wameharibu gari la mheshimiwa MC wa Kariara Ward in Gatanga constituency. Tuwaambie kwamba wakule ile mali ya William Ruto ya wizi, wakule polepole, waache kutuonyesha shibe yao wakitutanulia vifua hapo na tumbo zao, matumbo yao ambayo yamejaa pesa ambazo zingekuwa zinalipa nani hii kule hospitali na kulipia wanafunzi wetu. Lakini niseme kwamba William Ruto, tafadhali, kama unakuja huku mlimani, wewe njoo, lakini uje kama umejitayarisha kutuambia kama zile project ama ile miradi ambayo ulituahidi, kama umefanya nini, umefika wapi. Utuambie hapa Gatanga ambako tuko, utuambie barabara kutoka Kirora kuelekea kule kuelekea mpaka Jogoo Kimakia pale, utuambie ulifanya nini. Barabara ya DR tuambie, ambia watu wa Gatanga umefikisha wapi. Usije na uongo mwingine, tuambie maji ya Ndakaini umefikisha wapi. Usije na uongo mwingine, lakini tukwambie sisi tulishamalizana na wewe. Na kama unakuja mlimani kuja kuleta vifo, kuja kuleta uharibikaji wa mali kama vile ulivyofanya Nairobi, tafadhali tunakuomba kaa huko State House unakokaa. Sisi hatuna shughuli na wewe, kaa huko uendeleze mambo yako ya ukora na ufisadi. Asante.